Kama mkoa chini ya wenyekiti wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, ameufungua mkoa wetu. Ameufungua mkoa wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Singida haikuwa hivi. Hivi leo mimi nimefika ndo dua inaendelea ya kikao chako, lakini nimelala Dar es Salaam. Nimetokea Dar es Salaam. Nimetokea Dar es Salaam asubuhi hii na nimewahi kikao. Na kwa kuwa kesho nina baraza jioni narudi Dodoma. Lakini Singida haikuwa hivyo. Mimi nakumbuka wakati naenda kuanza form 5 nimetoka hapa nikalala Manyoni, gari imeharibika, barabara mbaya. Nililala kutoka hapa kwenda Dodoma nilitumia siku mbili kwenda Dodoma. Siku mbili kwenda Dodoma. Lakini siku hizi waheshimiwa wabunge anamaliza ziara, anatoka asubuhi na anawahi maswali na majibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameufungua sana mkoa, na hivi sasa hivi na hii ambayo tunaongelea hii ya Mbeya, watu hawatazunguka mikoa mitatu ili wafike Mbeya. Hii ya kupita Dodoma uende Iringa uende Njombe ndio ufike Mbeya inakaribia mwisho. Inakaribia mwisho. So siku si nyingi nadhani watu wa Itigi watatamba sana, maana leo nimeona mifano ya Itigi mingi sana. Lakini hivyo hivyo na kuelekea Manyara huku itafunguka siku sio nyingi. Niliona nilisisitize hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tuna kazi mbele bado, lakini kwa kweli hatua kubwa imefanyika. Hatua kubwa sana imefanyika. Hatua kubwa sana imefanyika. Na waheshimiwa wabunge tunawashukuruni kwa mara nyingine kwa ufuatiliaji. Tunawashukuruni sana kwa ufuatiliaji. Tunawashukuruni sana kwa ufuatiliaji na tunawashukuruni sana kwa moyo wa shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, zamani kabla ya shule nyingi hizi kujengwa, wanaume wa Kinyaturu walikuwa hawana shukrani. Anapikiwa chakula, kumbe kwa sababu ameshiba anaweka kidole anasema okay nambasa nkomba. Anataka ugali uwe kama jiwe hivi. Kwa akipikiwa huko wa kisasa kisasa hivi, huku ameshiba tu, lakini anasema huu ni ugali au uji. Sasa kwa hivi ukimwona Igondo na Musa wanashukuru, haya ni maendeleo makubwa sana. Umeona Diga anashukuru, ni maendeleo makubwa. Anakula anashiba, badala asherekee na aongee kwa nguvu kubwa. Yaani mtu si umeshashiba bwana, ongea basi kwa nguvu kubwa. Unasikia je, kidogo kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli.